E bana, ni exclusive interview na Dogo Rema. Kama unavyojua ni Disemba hii kubwa kabisa na tuko na Dogo Rema. Kuna ukimya hapa na pale, lakini yuko anashine. Ukiangalia juu mpaka chini, Dogo Rema kwanza nataka nijue hii kodi kwanza nani amekupa.
Kodi si kaida vyangu hivi vitu vyangu.
Okay. Hii sio kama ya Simba la Masimba kweli?
Hamna. Vina yani ni sijajua vipi lakini ni mkubwa ni mkubwa tu. Sasa.
Hebu tuanze chini kwanza kwenye kiatu. Kiatu bei gani hichi?
Hiki
Shilingi ngapi?
Hivi mimi sijanunua, nimeletewa tu, sijajua.
Okay, na hii hapa suruali pensi fulani hivi.
Hizi natengeneza mwenyewe hizi kwa design wangu.
Hizi unatengeneza mwenyewe? Inachukua siku ngapi kutengeneza nguo kama hii?
Inachukua muda kidogo au siku hata wiki 5, wiki moja, siku 5 yani maana yake.
Okay. Okay, na scarf ya juu, miwani nini? Shilingi ngapi yaani mimi nataka kujua ni full package imekula shilingi ngapi hapa?
Vitu vya kawaida tu hivi, sio vya bei sana, vya kawaida tu.
Okay. Okay. Dogo Rema, hongera sana. Lakini mimi ninavyojua kwamba yapo maneno ambayo yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na ukimya wako. Nataka kujua nini ambacho kinafanya uwe kimya, nini ambacho kinaendelea?
Kuwa kimya so ni mambo tu ambayo yalikuwa yanaendelea kwa sasa, kwa hiyo lazima udrop kwanza.
Okay.
Elewe kutafuta njia gani ambayo unakuja kuamka nayo na kuendelea juu.
Okay.
Kwa sasa hivi ni ukimya ambao kesho yake una majibu.
Okay. So haikukati?
Kunikata mudi? Kunikata mudi hainikati kivile, ila kila kitu tumshukuru Mungu na kugojea nini kitakachoendelea katika mambo haya ambayo yanaendelea kwa sasa. Kwa hiyo ndio maana nipo kimya sasa hivi.
Okay. Mimi kuna kitu ambacho nilikuwa nataka kufahamu kutoka kwako kwamba wakati unaanza kuvuma, nini ambacho ulikuwa umeweka kwenye mziki wako? Uliweka malengo gani makubwa kwenye mziki wako?
Kwanza hapo nilikuwa na malengo makubwa, hata sasa hivi bado una malengo makubwa ambayo natarajia. Ila ni wakati tu ambao nyakati zinabadilika.
Okay.
Kuna hivi, kuna hivi, kuna kuyumba, kuna kutikisika hivi kutokana na nyakati ambazo zinaendelea au mambo ya duniani. Kwa hiyo kila kitu kina wakati wake. Na mimi bado muda hujafika ambao tena wa kusimama imara zaidi kama mwanzo. Japo sasa hivi nipo kimya sana kwa muda mrefu. Kwa hiyo na imani siku zinapoendelea hivi, maana sasa hivi siku zimeanza kurejea katika hali yake. Kwa hiyo tusubiri tu, kila kitu kitakuwa sawa.
Okay, so umeandaa nini kikubwa sasa, surprise gani ambayo wengine inafuata? Kwa sababu sasa hivi watu wanasema ule upepo wa Dogo Rema haupo tena. Sasa hivi wamekuja watu wengine wana trendi, kina Mama Amina, kina Kingamuzi, mara kuna mama mwingine ameibuka na anapiga misamba na vinini. So watu wanasema kwamba hizi nafasi zote hizi zilikuwa nafasi za Rema. Rema kwa nini yuko kimya? Hawa unawaambiaje?
Au mimi siwaambii kitu, kila mtu na wakati wake. Na mimi katika mziki wangu hakuna ambaye, yani mziki wa Bongo Flava hakuna mtu anayetamba kuliko mimi. Wao wanatamba katika mziki wao au katika, yani kila mtu ana mziki wake ujue.
Okay. Na mziki wako umeweka katika position ipi?
Position yangu ni position kubwa.
Wewe mbona unamuanzisha huyu mtu kigugumizi?
Baba Doto meneja, jamani.
Huyu mtu yuko vizuri.
Meneja, hebu njoo bana, njoo bana hapa meneja tu.
Ngoja nikwambie, huyu ngoja nikwambie, haya maisha sasa hivi hayataki haraka.
Njoo, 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 njoo. Okay.
Wasanii ni wako wengi kwenye dunia hii na kila mtu anataka aonekane kwa muda mwafaka.
Ndio.
Kwa hiyo sisi tushaonekana, tumewachia wengine. Kwa hiyo sisi kazi yetu kutengeneza mahudhurio tu, nyimbo zetu kali, EP zetu zitoke, maisha yanaendelea.
Okay, lakini Doto.
Kwa sababu sisi tulikofika huko, hata wao wanaanza sasa hivi hawajawahi kufika. Sisi tushakutana kina nani nani nani, mikutano kibao, tushapiga Yanga Day, yani vitu vyote ambavyo kuna watu fudenki hawajawahi kufika. Kazi yao ni miaka yetu mitandaoni. Kwa hiyo mitandao ni kitu cha ajabu, ni kitu cha kustaabisha, kila mtu anaangalia huyu kafanya nini, huyu kaongea zuri lipi, huyu baya lipi.
Okay, mimi Doto ningekupongeza kwa kitu kimoja. Wengi wanakusifia kwamba una moyo wa upendo na utu.
Hey, wasanii wengi nimewatoa.
Una moyo wa kusaidia watu. Baada ya huyu kufika Dogo Rema, lakini umeamua kusupport vijana wengine.
Huyu ndio msanii wengi, si kama nimemsupport wengine ni watenge nao, akija na hapa support.
Okay.
Nikishindwa naelekeza, naenda kwa mtu fulani naye kapate idea. Kwa sababu huyu ndio wa kwangu namsimamia.
Okay. Tabia zao unazionaje? Hazikukati?
Tabia za kawaida wasanii. Kama